Mama afike nyumbani. Wengi wa akina mama walio afike hospitalini, wengi wa akina mama ambao wanajipata kule mashinani, hata barabara ya kuwafikisha huko wakati ambapo wanaingia kwa labor pain huwa haipatikani. Mna labda mipango ya kuwaajiri wale wanafahamika kama midwives ambao watasaidia katika mpango huu?
Nilikuwa nasema tuko na mipango. So mpango ya kwanza ni kujulisha ama ku create awareness to ensure kila mwanamke amesaidiwa ama amejua pahali anafaa aende. Na tumeongea na counties, tumeongea na mahospitali zote mpaka za kibinafsi, mpaka za kidini, tukiwaambia ya kwamba kila mama afike hospitali, atibiwe, aangaliwe shida yake, aambiwe damu yake iko chini, wacha tukutayarishie kabla ukuje kuzaa. Tunaongea na madaktari nyanjani ama CHPs, tunaongea na wale chief ama machifu, tunaongea na nyumba kumi, tunaongea na wale viongozi wa kanisa, tunaongea na viongozi wa kisiasa. Tunasema kila mtu kwa jamii, kila mtu, the entire society, yani whole of society approach, kila mtu lazima achukue juhudi ya kuhakikisha ya kwamba mama yoyote amefika hospitali, kwa sababu tumegundua ya kwamba sababu ya wamama kufa ni tatu kubwa zaidi. Ya kwanza ni mama hajaambiwa hospitali gani ama ye mwenyewe haja decide, tunaita delay. Yani the delay to make a decision ya kwenda hospitali. Okay? Ya pili ni akifika hospitali kuna delay ya kupata matibabu. Okay? Ehe. Alafu kuna delay ya kufika hospitali, alafu akishafika hospitali kuna delay ya kupata matibabu.
Matibabu maswala matatu.
Unaona hizo delay tatu, matatu. Na kwa hayo yote kwa hospitali tumepata ya kwamba kuna shida tatu. Shida ya kwanza ni kupoteza damu. Okay? Shida ya pili ni pressure. Ile pressure imepanda sana kwa wamama wengine wakiwa wajawazito, inafanya wanapata mpaka stroke, wanahitaji ICU. Pengine huko kwa dispensary hakuna ICU. Unapata tunapoteza hao wamama. Ya tatu ni wamama ambao saa zingine wanapata infection
Wakati ambapo ni wajawazito,
wajawazito. Kwanza ile tunaita sepsis ama ile bakteria inaingia kwa mwili saa ile wako ni wajawazito. Hii inasababisha vifo pia around 12%, lakini kubwa zaidi 52% ni wale wanapoteza damu ama asilimia wakati ambao wanajifungua.
wakati ambapo wana
Kuna wale wakati ambao wanajifungua ama baada ya kujifungua, unaelewa?
ehe,
Sasa hayo yote, kwanza kabisa kwenda tu hospitali mapema, ile tunaita antenatal clinic, itaokoa wamama wengi sana, kwa sababu kwa saizi wamama karibu 40% hawafikishi ile iwango ya clinic wanafaa waende. Sasa tuko na 58% peke yake wanawake ambao saa ile ni wajawazito wanaenda kliniki 4. Tunataka kila mama aende kliniki kama 8. Kwa Wizara wa Afya sisi tumepeana ile tunaita guideline. Iwango mzuri ni 8. Lakini tafadhali hakikisha umeenda at least 4, 4.
kisha at least 8. Ehe,
So kwa hiyo 4 tuko na 58%. Sasa inamaanisha kuna 42% ambao wanakuja late. Sasa saa ile haujaenda mapema inamaanisha hatuna nafasi ya kusema ya kwamba kiwango ya damu kwako iko chini, kwa sababu tunahitaji kama miezi 2 ndio tuongeze wewe damu, tukupatie wewe folate, tupatie wewe iron, tupatie wewe zile damu inakuwa mzuri, ndio wakati ambapo unaenda kujifungua, hata ukipoteza damu haupotezi maisha, unaelewa?
wakati ambapo unakwenda at least yeah.
Alafu pia tuna pia idadi ya centers ama vituo ambao tumeongeza Hiyo Yeah, mpango huu tumeongeza hiyo blood transfusion.
Katika mpango huu.
Tumesema lazima damu ikue kwa mahospitali.
Hospitali.
Pia tumeongeza madawa. Kuna zile madawa ambao pia inazuia wamama kupoteza damu saa ile wanajizaa, inaitwa heat stable carbetocin. Heat stable kwa sababu tumegundua ya kwamba kuna mahospitali mingi vitongoji huko, dispensary hawana fridges, ama pengine kama kuna fridge stima inapotea, so dawa inaharibika.
Inaharibika,
So tumeleta ile dawa iko quality kabisa, haihitaji fridge, inaweza kusurvive region and is the best standard.
inaweza kusurvive katika region yoyote.
Tunapea wamama wetu. Rais William Ruto amepeana bilioni 1 kwa KEMSA na hiyo dawa iko free, iko free.
Kwa hivyo wamama hawatakuwa wanailipia.
Hakuna mtu yoyote, hata cotton haufai kutumwa kwa sababu tumepeana pesa ya kununua cotton, kununua beseni, kununua kila kitu, na tunaongea na magavana wetu, na ndio maana uliona governors wako State House. Na pia tumesema SHA inalipa, tumeweka bilioni 4 kila dispensary na kila health center, ndio mama yoyote anajifungua anafaa ingie hospitali na kutoka bila kulipishwa pesa yoyote. Na sisi tunaongea na wafanyikazi wetu wa afya na pia tunaongea sana na counties kwa sababu kuna ukora mingi. Mimi nimeenda huko, hata pengine huko kaunti yangu inaitwa Siaya, nimeenda mahospitali nimepata pay bill, pay bill, pay bill, pay bill, pay bill, Na sio huko peke yake.
Na sio huko peke yake. Na hapa ndio nilikuwa nikuulize, mna track namna gani utekelezwaji?
Na sisi tuna track.